Ni muhimu sana kuwapa chakula kuku wako asubuhi na mapema sana, kwa sababu moja. Kwa mfano hapa tukiwapa asubuhi sana kuku wanakula haraka. Wale ambao wanakuwa wameshapata chakula hiki cha kuchanganywa, basi wanaenda kutafuta chakula cha ziada. Unaweza ukaona hapa kuku wale pale wanakula majani. Kwa hiyo huku wanatafuta chakula cha ziada, majani, wadudu wanawakamata wanakula. Kwa hiyo hii pia kwa matumizi, consumption ya chakula inakuwa ni ndogo. Alafu pia inaleta afya sana kwa kuku. Hawa kuku ni saso, ni kichotara, wanakuwa wanapata ukienyeji zaidi kupitia hili zoezi. Sasa kwenye hii video ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukaanzisha shamba lako na kwa mafanikio makubwa sana. Ukaanzisha shamba au ukaanza ufugaji kwa mafanikio makubwa sana. Nikupe mbinu. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo ninakwenda kukuambia kwenye hii video, tafuta mbegu bora ambayo unaona inakufaa kutokana na mazingira yako. Mazingira ya sehemu ambapo upo yataakisi ni mbegu gani itakufaa kwenye hilo soko. Kwa mfano ninaweza nikazungumzia mbegu kama tatu hivi nikazitaja hapa. Tuna kienyeji, unaweza ukafuga kuku wa kienyeji, unaweza ukafuga kuku aina ya chotara. Chotara, kwenye chotara hapa kuna kuku wengi sana, kuna kuku wengi sana ambao ni chotara, wengi wanawataja wana sifa hii hapa, hii hapa. Vyovyote vile, ukimaliza kutafuta mbegu bora ambao unao uwezo wa kuifuga, basi uje uangalie sasa, uangalie vifaranga bora. Lazima utafute vifaranga bora, usije ukatafuta vifaranga ambao hawana ubora, watakutesa na wanaweza wakafanya upate hasara, wanaweza wakapelekea upate hasara. Kwa hiyo muhimu kutafuta vifaranga ambao ni bora, ambao watakuwa haraka, wataenda vizuri. Kwa mfano kuku wa kienyeji, wapo wale kuku ambao sijajua labda soko lako, lakini kuna vikuku fulani vinakuwaga vidogo sana, vinakuwaga vidogo, wale sio kuku wazuri. Tafuta kuku ambaye ana manyoya mengi, yupo vizuri, ana uwezo wa kustahimili magonjwa. Hivyo naangalia historia ya au kuku. Unajua, moja ya kitu kizuri cha asubuhi ni kuwa pia ninawapa faida za kuwapa chakula kuku asubuhi. Moja nilisema kwamba watakaopata chakula wakishiba kidogo, basi wanaenda kuweka na mchanganyo wa chakula kingine. Kama hivi unaona hapa wapo wanakula majani. Faida nyingine ya pili, wanapata maji yenye umande umande ambayo yapo kwenye majani. Kwa hiyo wanakuwa wanapenda sana majani ya aina hii, wanakuwa wanapenda majani ambayo yanakuwa yapo na moisture tunasema kwamba. Ukimaliza kupata hiyo hivyo au vifaranga ambao wanakuwa wana ubora mzuri, sasa tunasema kwamba anza kufuga, anza taratibu na utanuke taratibu. Yaani kwamba kwa nini uanze na kidogo? Uanze na kidogo ili uweze kwenye ufugaji kuna changamoto nyingi sana na kuna elimu ambayo inatakiwa wewe mwenyewe u experience, wewe mwenyewe uipate kutoka kwenye ufugaji. Hakuna mtu ambaye anaweza kakaa labda akakwambia hichi kitu bwana kinafanyika 1 2 3. Ni wewe mwenyewe inatakiwa upambane kwenye ufugaji, uwafuge kuku. Kuku sasa wakupe mbinu, bwana sisi tunahitaji kitu fulani kitu fulani. Kwa sababu mojawapo, leo hii mimi naweza nikakufundisha namna ya kufuga kuku, lakini kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba kuku, ufugaji wa kuku, changamoto zake za kuku zina kwa kiasi fulani zinakuwa ni tofauti. Experience ambayo mimi ninaipata hapa shambani na ambayo utaipata wewe Kwa namna fulani huwa zinakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa ule utofauti ule unaweza ukatoa matokeo tofauti kwako, ukatoa matokeo tofauti kwa mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanza na kidogo. Kile kidogo kitakuwa kama ni shamba darasa kwako, kitakuwa kama ni sehemu ya kufanya wewe ujifunze vizuri kuhusiana na nini, kuhusiana na kuku, na hivyo utakuwa unatanuka kidogo kidogo. Basi baadaye hata ukiwa na mradi mkubwa itakuwa ni rahisi kwako kuumudu, kwa sababu kitakuwa ni kitu ambacho unakielewa, utakuwa unajua unafanya kitu gani. So hapa unaona kuku tumewapa maji. Haya maji imewekwa hii hapa. Hii hapa ni booster, ni multivitamin. Vitamin ni muhimu sana kwa kuku, inafanya wawe imara. Ni muhimu sana vitamin kwa kuku, wanakuwa na mifupa imara. Umeshawahi kuona au kukutana na ule ugonjwa kuku hawatembei? Ni kwa sababu ya ukosefu wa vitamin. Na wafugaji wengi wanajuaga vitamin wanapewa vifaranga tu. Hata kuku wakubwa unawapa vitamin pia inaimarisha hata utagaji wa kuku. Unaona hawa ni wakubwa lakini wamepewa vitamin. Kwa hiyo jambo kubwa lilikuwa ni hilo pia, fuga anza na kidogo kidogo kwenye kufuga, uende utanuke, baadaye utakuwa na mradi ambao utakuwa ni strong, utakuwa mradi wako utakuwa ni imara. Kitu kingine kwenye kufuga ni issue ya mabanda. Unapotengeneza mabanda, hakikisha unaweka mabanda ambayo au mazingira, tuzungumzie mazingira kwa ujumla, mazingira ambayo unakuwa unataka ufugie, hakikisha unatengeneza mazingira ambayo ni zuizi kwa magonjwa. Ninapozungumzia zuizi kwa magonjwa, tengeneza mazingira ambayo yanazuia upatikanaji wa magonjwa kwenye banda lako. Kwa mfano, banda ambalo hawa wanakimbia huku sijui kuna nini. Banda ambalo utajenga, basi hakikisha linakuwa lina hewa, linapitisha hewa ya kutosha, halihifadhi nani hewa chafu, vitu kama hivyo ambavyo vitafanya nini, vitazuia magonjwa kiurahisi kufika bandani kwako. Unajua kuna yale mabanda ambayo mtu unakuwa una banda lakini banda ni chanzo cha magonjwa. Yaani banda linasababisha mafua, hewa zito bandani, kila ukisafisha wapi. Tengeneza banda ambalo linatoa nafasi, linawafanya kuku waweze kustahimili magonjwa. Jambo jingine ambalo ni la mwisho ninakwenda kukupatia hapa ni wape kuku lishe bora. Wape kuku wako lishe bora ili waweze kutoa matokeo mazuri. Ni chakula ambacho unawapa. Wape kuku chakula ambacho kina virutubisho vyote, ili kwanza utawasaidia kuwakinga na magonjwa. Pili, utakuwa unapata faida mapema. Tuseme utakuwa unajiepusha na hasara kwa sababu moja ni kwamba kuku watakuwa kwa wakati na watatoa mazao ambayo unayataka kwa wakati. Kwa mfano, unakuta kuku wa kutaga miezi 4.5, ukimchelewesha unakuta anataga akiwa na miezi 7. Sasa unakuwa umechelewa kupata mazao na hivyo unakuwa umechelewa kupata faida na unaweza ukapata hasara muda mwingine. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kulizingatia pale ambapo unataka uanzishe mradi ambao unataka uwe na mafanikio makubwa. Kwa leo niishie hapo, lakini nakukumbusha pia unaweza ukajiunga na magrupu yetu ya WhatsApp kwa kututafuta kwenye hii namba. Huko tunatoa elimu zaidi ya kuhusiana na masuala ya kuku. Kwa mfano hapa tupo tuna darasa ambalo Tunaonyesha namna ambavyo tunalea vifaranga hapa mpaka wanakuwa wakubwa. Muhimu sana kutafuta WhatsApp, tutakuunga kwenye hayo makundi, lakini kuna kiasi cha fedha ambacho huwa tunachangia kwa ajili ya kuendesha hayo makundi, vitu kama bando na vitu vingine.